Habari, katika video yetu ya leo tutaweza kuangalia ipi ni gharama kujenga kati ya nyumba ya paa la kuficha ambayo ni contemporary na nyumba la paa la kawaida pitched roof. Na kama haujui nyumba ya contemporary ni ipi au paa la kuficha ni ipi, naenda kuonyesha hapo. Nyumba ya contemporary ndio hii hapa na nyumba ya paa la kawaida au pitched roof ndio hii hapa. Kwa hiyo tutaenda kuangalia ipi ni gharama kujenga kati ya hizi nyumba mbili, paa la kuficha na paa la kawaida. Kumekuwa na usemi ya kuwa kujenga nyumba ya paa la kuficha ni nafuu zaidi kuliko kujenga nyumba ya paa la kawaida ambao hizi traditional house. Lakini kabla sijaenda kukupa majibu ya moja kwa moja kwamba ipi ni gharama kujenga na ipi ni nafuu kujenga kati ya hizo nyumba mbili, kati ya nyumba ya paa la kuficha na nyumba ya paa la kawaida, naomba tuangalie hizi sababu ambazo zinachangia gharama za ujenzi wa nyumba. Sababu hizi zinaweza zikachangia gharama za nyumba kuwa kubwa au ndogo zaidi. Na sababu ya kwanza ni aina ya material ambayo unatumia katika kujenga hiyo nyumba yako. Kuna material ya aina nyingi sokoni na haya material yana gharama tofauti na quality tofauti, especially kwenye upande wa finishing. Kuna vitu vingi, kuna material ya aina nyingi kabisa. Kwa hiyo kutokana na material ambayo unachagua, hayo ndio yatasababisha gharama zako za ujenzi ziwe kiasi gani. Sababu ya pili ni ukubwa wa nyumba. Kama nyumba yako ni kubwa, lazima utatumia gharama kubwa, lakini kama nyumba yako ni ndogo, lazima gharama zitakuwa ni kidogo. Lakini pia sababu nyingine ni nature ya eneo ambalo unaenda kujenga. Kama unajenga sehemu ambayo ni slope, kama unajenga sehemu ambayo ni tambarare, obvious gharama zitatofautiana. Lakini pia kitu kingine, sehemu ambayo unajenga nyumba, labda unajenga Dar es Salaam, unajenga Zanzibar, unajenga mkoani au unajenga sehemu yoyote ile, hizo sehemu zote gharama za kujenga zinaweza zisilingane kutokana na nature ya eneo lenyewe, gharama za material na vitu vingine na kadhalika. Sababu nyingine ni quality ya nyumba yenyewe. Je, unataka basic, unataka standard, unataka luxury? Hivyo vitu vyote vitaweza kuchangia gharama za nyumba, utumie kiasi gani, utumie gharama kubwa au gharama kidogo. Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo zinachangia gharama za nyumba ziwe kubwa au ndogo. Haijalishi unajenga nyumba ya paa la kuficha ambayo ndio contemporary house au paa la kawaida ambayo ndio pitched house au nyumba hizi za kawaida traditional house. Ni kweli nyumba ya paa la kuficha inatumia tofali nyingi na simenti nyingi kuliko nyumba ya paa la kawaida. Nyumba ya paa la kawaida yenyewe inatumia bati na mbao nyingi sana. Gharama za mbao na bati zinaweza kuwa kubwa kidogo kuliko gharama za cement na tofali. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaongezeka kwenye upande wa nyumba za contemporary au paa la kuficha ni kujenga ile mitaro ya kupitisha maji kwenye paa. Hicho ndio kitu ambacho kinaongezeka ukilinganisha na hizi nyumba za paa la kawaida. Sasa kwenye upande wa gharama za mbao na mabati kuwa kubwa tu kwenye upande wa ujenzi wa nyumba za kawaida ukilinganisha na kujenga nyumba ya contemporary, hatuwezi tukasema moja kwa moja kwamba kujenga nyumba ya contemporary ndio itakuwa ni rahisi kuliko kujenga nyumba ya paa la kawaida, kwa sababu unapojenga nyumba gharama za ujenzi sio hivyo tu ambavyo tunaangalia kwenye upande wa gharama za ujenzi. Kuna vitu vingine pia ambavyo tunaviangalia ambavyo vinachangia gharama za ujenzi kuwa kubwa ama ndogo. Sio tu gharama za bati, sio tu gharama za mbao. Kuna vitu vingine pia kama nilivyokutajia mwanzoni, kwa ujumla vinachangia gharama za nyumba kuwa kubwa ama ndogo. Haijalishi unajenga nyumba ya contemporary, haijalishi unajenga nyumba ya paa la kawaida. Kwa hiyo moja kwa moja tunaweza kusema hakuna majibu ya moja kwa moja ya kusema kwamba kujenga nyumba ya contemporary ni rahisi zaidi kuliko kujenga nyumba au ni gharama nafuu kuliko kujenga nyumba ya paa la kawaida. Kwa hiyo moja kwa moja tunaweza tukasema kabisa, ukiamua kujenga nyumba ya contemporary usijenge kwa sababu umeamua kusave gharama. Jenga nyumba ya contemporary kwa sababu unaipenda nyumba ya contemporary, lakini sio kwa nia ya kusave gharama. Na mara nyingi ambao wamekuwa wakijenga kwa nia ya kusave gharama ndo hao ambao nyumba zinapata matatizo ya kuvuja na changamoto nyingine za nyumba za contemporary. Na pia ukiamua kujenga nyumba yako ya contemporary, hakikisha unatumia wataalamu ambao wana uwezo nazo hizo nyumba, lakini sio kujenga kwa nia ya kusema kwamba una save gharama.
Itaweza kukugharimu hapo baadaye, utaweza kupata hizo changamoto ambazo watu wengine wanaweza wanazipata au wanalalamika nazo kuhusiana na hizi nyumba za contemporary. Wengi ambao wamekuwa wakijenga hizi nyumba za contemporary kwa nia ya kuweza kusave gharama au kuona kwamba kujenga nyumba ya contemporary ni nafuu kuliko kujenga nyumba ya kawaida, wamekuwa wakipata hizo changamoto za hizo nyumba ambazo wanakuwa wanapata watu wengine, mfano kwenye upande wa changamoto ya kuweza kuvuja. Kwa hiyo ukiamua kujenga, kama nilivyosema mwanzoni, ukiamua kujenga hizi nyumba, jenga kwa sababu unapenda, lakini sio kwa sababu ina save gharama. Ukiwa uko tayari kuweza kujenga au kudesign nyumba yako ya ndoto yako, unaweza ukawasiliana na sisi BLC Homes tuweze kujenga pamoja na kudesign nyumba ya ndoto yako ambayo utaweza kuifurahia. Lakini pia unaweza ukatufuatilia kwenye website yetu www.blchomes.co.tz na namba zetu za simu, mitandao ya kijamii kama inavyoonekana hapo. Karibuni sana.